Katika siku ya leo ningependa tuende kujadili moja kati ya mada ambayo inasema nguzo 7 za kumtoa mwanamke kiuchumi. Yaani ni vitu 7 au ni nguzo 7 ambazo naimani kwamba kama mwanamke utaweza kuzifuata utaweza kuweza kujikwamua kiuchumi katika maisha yako. Na hivi ni vitu ambavyo vinafanya kazi kweli, sio vitu ambavyo ni vya theory tu kwamba ni vya kuambiwa au ni vitu vya kufikirika tu, ama ni vitu ambavyo kweli ukiamua kuweza kuvichukulia hatua katika maisha yako na ukaweza kuvifanyia kazi vitakutoka katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini vile vile ningependa kusisitiza kitu kimoja kwamba kujikwamua kiuchumi sio jambo ambalo ni jepesi kama wengine wanavyodhani. Kwa sababu kuna watu ambao wanadhani kwamba mchakato wa kuweza kufanikiwa kiuchumi ni sawa na mchakato wa mtu unavyoingia kwenye ajira na kuanza kulipwa. Ni mchakato ambao lazima uweze kuvumilia kwanza kwa muda kidogo and then ndipo uanze kuona matunda yake. Kwa hiyo napoenda kufundisha nguzo hizi 7 za kumtoa mwanamke kiuchumi, ewe mwanamke ambaye unasikiliza katika siku ya leo, ni nguzo ambazo kweli ukiamua kuzifanyia kazi, ukawa ni mtu ambaye ni mvumilivu, lakini ukawa na nidhamu ya kuweza kufuata hivi ambavyo nimeweza kufundisha, ni lazima utafika sehemu fulani utaona matokeo ambayo nitakwambia katika presentation hii ya siku ya leo. Ni kabla kwenda mbali, ningependa kwanza na msemo mama mmoja alikuwa anaitwa Sheila Murray, ambaye alishasema kwamba mojawapo ya mambo yenye ujasiri zaidi unayoweza kufanya ni kujitambua mwenyewe. Yaani ujue wewe ni nani, unaamini nini na unataka kwenda wapi. Huyu Sheila Murray alisema kwamba moja ya jambo lenye ujasiri, yaani moja ya mambo yenye ujasiri ni zaidi na zaidi, ujasiri zaidi unaweza kufanya ni kujitambua mwenyewe. Cha kwanza ni kujitambua mwenyewe, ujue wewe ni nani. Tunaposema kwamba ujue ni nani, ina maana ni ujue thamani yako. Unaamini nini? Kuamini nini ina maana ukishajua ni nani, lazima kuna kitu ambacho utakiamini na unataka kwenda wapi, unataka kufika wapi kutokana na kile kitu ambacho umeweza kujijua unacho katika maisha yako. Sasa ni nguzo gani ambazo mwanamke unapaswa kuweza kuzifuata mwisho wa siku uweze kujikwamua kiuchumi au uweze kufanikiwa haswa kiuchumi? Kitu cha kwanza kabisa ambacho tunataka kuzingatia ni uelewa binafsi au kujitambua, kama huyu mama Sheila alivyoweza kusema kwamba uweze kuwa na uelewa binafsi. Uelewa binafsi ina maana kuweza kutambua kitu ulichokuwa nacho ndani yako, kwa sababu hakuna mafanikio yote yale ambayo mwanamke unaweza kupata bila kuweza kuwa na kitu ambacho unasimama nacho katika maisha yako. Ni lazima uweze kuwa na utambuzi binafsi kuweza kujua thamani yako imejificha wapi katika maisha yako. Sasa asilimia kubwa ya wanawake wengi unakuta kwamba wanashindwa kuweza kuelewa kwa sababu watafanya vile vitu ambavyo wanaona watu wengine wanafanya, wanafuata hisia zao sana. Hawataki kuweza kutambua thamani iliyopo ndani yao, kwa sababu asilimia kubwa tunataka mafanikio ya haraka. Ni kwamba unataka mafanikio ya haraka, unataka kuweza kuonesha mtu fulani kwamba wewe ni mtu wa aina fulani ya maisha, lakini kumbe moja kati ya kitu ambacho cha msingi au mbinu ya mafanikio ya kwanza au nguzo ya kwanza ya mafanikio kwa mwanamke yoyote yule, ni lazima cha kwanza uweze kuwa na uelewa binafsi. Jiulize mwenyewe kwamba thamani yako iko wapi. Jiulize mwenyewe kwamba wewe unajua uko wapi vizuri katika maisha yako. Uelewa binafsi, uweze kujitambua vizuri zaidi. Inawezekana uko vizuri katika kushawishi. Inawezekana upo vizuri katika kuongea na kumshawishi mtu. Inawezekana upo vizuri katika biashara. Inawezekana uko vizuri katika shughuli yoyote ile ambayo ni ya mikono labda. Cha msingi ni kwamba uweze kuwa na uelewa binafsi, kitu ambacho utasimama nacho, kwa sababu mafanikio hayaji tu hivi hivi, lazima uweze kuwa na kitu ambacho utasimama nacho katika maisha yako, na iwe ni kitu ambacho unakipenda. Sio tu ni kitu ambacho kinafanywa na kila mmoja, hapana. Principle ya kwanza, lazima kiwe kitu ambacho unakipenda. Uelewa binafsi wa kitu ambacho unataka kusimama nacho ni kwamba uelewe kile kitu ambacho ulichokuwa nacho ndani yako, alafu ni kitu ambacho unakipenda pia katika maisha yako. Kwamba uweze kuwa na utambuzi binafsi, wa uweze kujielewa wewe ni nani, uweze kuamini kile kitu ambacho utaelewa kwamba wewe ni umebeba thamani gani ndani yako. Alafu vile vile sasa uanze kujiuliza kwamba kutokana na kile kitu ambacho umeelewa unacho ndani yako, unataka kuweza kukufikisha wapi? Unataka kufika nacho sehemu gani katika maisha yako? Cha pili ambacho unazingatia pia ni kumtanguliza Mungu katika safari yako. Unaona, ni kumtanguliza Mungu katika safari yako. Na hiki ni moja kati ya kitu ambacho ni cha msingi sana sana kwa wewe mwanamke ambaye unanisikiliza, kwa sababu ukishaelewa karama yako iko wapi, kumbuka kwamba ile ni sasa ni umeanza vita. Kumbuka kwamba kuna watu wengine ambao unawaona hawapendi kufanikiwa, lakini kuna ulimwengu wa giza pia ambao haupendi kuona mtu anafanikiwa, haswa mtu unapojitambua na ukaelewa thamani yako iko wapi na ukataka kwamba kuitumia thamani yako. Kwa hiyo vita vinakuwepo, kuna vita vya kiroho ambavyo vinakuwepo asilimia kubwa sana. Na hasa vita vya kiroho ni vile vya kuweza kuhakikisha kwamba hauwezi ukatimiza kile ambacho unadhamiria uweze kutimiza kutokana na jinsi ulivyoweza kujielewa. Kwa hiyo kumtanguliza Mungu katika tafakari ulizopata ni moja kitu ambacho ni cha msingi.
Ni moja kati ya kitu ambacho ni cha msingi kusudi Mungu aweze kulinda katika safari yako ya kule unapoelekea, unapotaka kufika katika maisha yako, hasa unapogundua thamani yako ilipo. Cha tatu ni kwamba kuwa na chaguzi ya mwelekeo mmoja kwanza. Ukitaka kufanikiwa hasa kiuchumi katika maisha yako, usiwe mtu wa kufanya kila jambo. Ni lazima uweze kuwa na concentration, lakini vile vile uweze kuwa na determination katika jambo moja kwanza kulifanya. Sasa asilimia kubwa ya wanawake, kitu ambacho kinakuwa ni changamoto kwao au kitu ambacho kinawapa, tunasema kama kinakuwa kama ni ukuta wa kuweza kufanya wao wasiweze kufanikiwa, ni kutaka kufanya kila jambo ambalo wanaona wanawake wenzao wanafanya, kitu ambacho ni makosa. Na ndio maana nimesema kwamba unapokuwa na uelewa binafsi utajua ni kitu gani ambacho utasimama nacho katika maisha yako. Na ukishamtanguliza Mungu, simama na kile kitu. Chagua mwelekeo mmoja, kwamba nataka niende sehemu fulani. Usiangalie wengine wanataka wanaenda wapi, usiangalie wengine wanakuambia uweze kwenda wapi. Chagua sehemu moja, concentrate nayo, ifanyie kazi vizuri, jijenge katika ile eneo vizuri kwa ustadi zaidi. Hiyo ndio sehemu ambayo itakusababisha uweze kufika mbali na uweze kufanikiwa. Usifanye biashara nyingi sana kwa wakati mmoja. Usifanye kila kitu ambacho unaambiwa kwamba sasa hivi ndio kina trend. Usifanye biashara ambayo unaambiwa kwamba ndio itakulipa kwa muda mdogo. Hapana. Chagua sehemu moja, concentrate nayo, ni sehemu ambayo unaiamini, sehemu ambayo ulijifanyia tathmini ukaelewa kwamba hapa niko vizuri. Anza kuifanyia kazi. Mafanikio watu wengine wanaweza kukuchanganya sana, ukaona wanawake wenzako wanafanikiwa, lakini wewe kitu ambacho umeweza kuchagua uweze kufanyia kazi ukaona kwamba kama kinakuchelewesha. Hiyo ni kawaida. Lakini cha msingi simamia katika ile jambo, ujijenge na usikate tamaa. Jijenge pale zaidi, lisimamie katika ile jambo lako vizuri zaidi. Nenda katika mwelekeo ambao unaona kabisa kwamba nataka niweze kufika. Nenda katika sehemu ambayo unaona kabisa kwamba nataka niweze kufika katika hili jambo langu. Usipende sana uweze kufanya vitu kwa ushawishi wa watu wengine, kwa vitu vyao ambavyo wamefanya. Chagua mwelekeo wako mmoja na songa nao mbele. Namba 4, jitahidi kuweza kuwa utafutaji wa maarifa, kuwa mtafutaji wa maarifa. Unapotaka kujiweza kujikwamua kiuchumi, maarifa ni moja kati ya nyenzo ambayo ni muhimu sana sana. Kwa sababu mabadiliko yote yale katika kitu ambacho unakifanya huwa yanakuja kwa maarifa ambayo utakuwa nayo pia. Dunia inabadilika, lakini vile vile uhitaji wa watu katika huduma bidhaa ambazo utakuwa unaziuza huwa inabadilika pia. Lakini vile vile uhitaji wa jambo ambalo unalifanya pia huwa inabadilika. Kwa hiyo ni lazima uweze kuwa na maarifa kuweza kujua namna kuweza kuwa mbunifu katika jambo ambalo unalifanya, namna kuweza kuboresha jambo lako kusudi mwisho wa siku usichuje kwa kitu ambacho unakifanya. Namba 5, kuwa na msimamo wa maisha yako binafsi. Kuwa na msimamo ina maana lazima uweze kuwa na vitu ambavyo tunasema ni kama usimamizi wako. Yaani kama Biblia tukisema, kama wale wasomaji wa Biblia wanasema kwamba ni mstari wangu wa kusimamia. Muona. Lakini vile vile katika ule uelewa wako binafsi, baada ya kuweza kujitambua na kujua unataka kufanya nini au wewe ni nani, ni lazima uweze kuwa na msimamo wako kiasi kwamba watu wengine wasiweze kutikisa wewe kwa kitu ambacho unakifanya. Kwa sababu kuna watu wengine ambao wakiona kwamba unafanya jambo fulani ambalo linahitaji uweze kukubali mchakato fulani kabla ya kuweza kufanikiwa, kuna watu ambao wanaweza wakakukatisha tamaa. Kuna wengine wanaweza kukupinga. Kwa hiyo ni lazima uweze kuwa na msimamo wako kusema kwamba nimesimama na hiki kitu. Mtu akileta hoja fulani lazima uweze kuelewa kwamba msimamo wangu ni huu katika maisha yangu, natakiwa niweze kufuata nifike katika sehemu ambayo nahitaji katika maisha yangu. Namba 6, kuwa na ujasiri wa kujiamini na kuamini unachokifanya. Kuwa na ujasiri wa kujiamini na kuamini unachokifanya. Jiamini kwanza mwenyewe, amini na kile ambacho unakifanya pia. Hicho ni kitu ambacho ni cha msingi, na hiyo ndio siri ya mafanikio, hasa kama unataka kufanikiwa kiuchumi. Unapojiamini na kuamini unachokifanya, utaweza kufanya mambo yako kwa usahihi, utaweza kufanya mambo yako kwa ujasiri, utaweza kufanya mambo yako kwa ubunifu wa hali ya juu, utaweza kufanya mambo yako bila kufuata mkumbo kutoka kwa mtu yoyote yule, au mkumbo kwa kuangalia maisha ya mtu mwingine. Kwa hiyo jitahidi sana kuweza kuwa na ujasiri wa kujiamini na kuamini unachokifanya. Unapoamini kile unachokifanya, vile vile utafanya watu wengine waweze kuamini kile ambacho unakifanya pia. Kwa hiyo ni cha msingi sana sana, kwa sababu watu hawataweza kuamini endapo wewe haujiamini, wala hawataweza wakaamini kile unachokifanya kama wewe haukiamini pia. Kwa hiyo lazima uweze kuwa na ujasiri wa kujiamini na kuamini unachokifanya pia, ili uweze kufanikiwa kiuchumi katika jambo ambalo unalifanya. Namba 7 na mwisho, kuwa na marafiki wachache sahihi. Katika maisha usio na marafiki wengi. Kuwa na marafiki wachache ambao ni unawaamini. Kwa sababu ukiwa na marafiki wengi ambao unawaamini, hiyo ni riski pia. Watu ambao wamefanikiwa duniani hapa sio watu wenye marafiki wengi sana. Ni watu wenye marafiki wachache ambao wanawaamini. Watu ambao wanaweza kusogezana mbele, watu ambao wanaweza kusapotiana. Hicho ni kitu cha msingi, kwa sababu muda mwingine kuwa na watu wengi alafu unakuta kwamba unawaita marafiki na hawana umuhimu wote katika maisha yako ni riski. Lakini vile vile unajua katika sehemu ambayo ni hatari ya kushindwa kupiga hatua katika maisha yako katika kwa nyanja mbalimbali. Kwa sababu kuna watu wengine ambao unaweza kukusanya kusema ni marafiki zako, lakini wakawa ni wapo pale kwa lengo la kuweza kuangusha.
Na unapokuwa na watu wengi sana ni vigumu kuweza kujua ni yupi ni muamini na yupi ni simwamini. Lakini unapokuwa na marafiki wachache, hata unaposhare jambo lako, ina maana unakuwa na ujasiri kwamba watu hawa wachache hata wakivujisha, nakuwa na uwezo wa kuweza kujua ni yupi amevujisha au nakuwa na uwezo wa kuvujisha jambo langu. Lakini vile vile unakuwa na ujasiri wa zile siri ulizokuwa nazo za kusonga mbele katika jambo ambalo unalifanya. Kwa kuwa na marafiki wachache vile vile itakusaidia kuweza kujengea CV ya namna fulani. Kujulikana na watu wengi muda mwingine sio jambo la kuweza kufanya kuweza kufanikiwa. Kwa sababu wengi ukiwa na watu wengi ambao ni marafiki wanakufahamu, vile vile wale marafiki ambao ni wengi hawatakuwa ni watu ambao ni supportive sana kwa vitu ambavyo unavifanya. Lakini unapokuwa na marafiki wachache ni rahisi sana kuweza kusupport kwa vitu ambavyo unavifanya, tofauti na ukiwa na marafiki ambao ni wengi. Unaweza kuwa unashangaa katika point hiyo ninayoongelea, lakini uhalisia ndio huo. Wengi tunasema tuna marafiki wengi, lakini unapoanza biashara hakuna anayekusupport, unapotoa bidhaa hakuna anayenunua. Umeona? Unaposema kwamba na huduma fulani hakuna anayekusupport kwenye kutangaza kwa namna yote ile. Alafu tunasema na marafiki zetu. Kwa na marafiki wengi ni sana kuweza kujiondolea idadi ya wateja ambao unapaswa kuwa nao katika biashara yako. Kwa na marafiki wachache. Wale wengine wabaki kwa jamaa zako. Kusudi uweze kufanya mambo yako vizuri pia. Kwa sababu vile vile kuwa na watu wengi pia muda mwingine inaweza kuwa ni kama mzigo katika maisha yako. Kwa hivyo ni vitu vya msingi sana sana wewe kama mwanamke utaweza kuvizingatia. Angalia vitu hivi na tafakari pia katika maisha yako, na amua kuweza kuchukulia hatua katika maisha yako pia, kwa sababu vitakusaidia sana katika kusonga mbele kwa vitu ambavyo unafanya katika maisha yako. Mimi naomba niishie hapo kwa siku ya leo, na naomba kutakia wakati mwema na Mungu akubariki sana.